Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na mtoto wake bwana NJ.
Yep. NJ Nasib Junior.
Unajua, mwanzo kabisa Tanasha kipindi anapata ujauzito aliwahi kuelezea kwamba ujauzito ule bwana uliingia na kwa emergency.
Okay. Emergency. Hakutarajia kupata mtoto.
Maanake tunasema ilikuwa ni bahati mbaya na ya hakutarajia, na anasema kwamba alitaka kuchomoa mimba
Yeah, kwa hiyo maanake hakutarajia. Kidogo tu alimanusura yule kijana.
alimanusura, yani sema unajua bwana, kila binadamu aga na nafsi mbili ambazo zinabishana.
Yeah. Kuna uovu na wema.
Ukisema bwana hivi kuna uovu na wema. Sasa alipopata mimba, manake hizo nafsi zinaanza kubishana, nafsi ovu na nafsi njema.
Okay. Njema kwamba nyingine namwambia toa, alafu namwambia utateseka wewe, utarudi mapema, wewe bado mdogo sana.
Sasa ovu inasema toa, utachekwa,
Yani alafu inakuwaga ile ovu inakuwa na base, na alafu inakuja inakushawishi angalia huyu haelewekagi huyu mwanaume Diamond ashaza Nazari mara Hamisa.
inakuwa na sifa nyingi.
Kwa hiyo unajikuta ile ovu na kushawishi la kweli. Sasa unaanza kuwaza, inakuja ile njema kwambia sasa utatumia njia gani uitoe hiyo mimba? Ukimeza dawa unaweza ukafa hata wewe. Hem fikiria kwani ni dhambi.
Alafu pia ni dhambi,
Yani ile sasa la kweli. Inakuja mwisho ile kishinda ndo unaona paka ilishinda by the way ile ya njema, nafsi yenye wema ilishinda, ndio maana paka sisi tunamuona NJ na Sivi yuko happy na mtoto wake. Jiulize, tujiulize haraka haraka, basi ingetokea vile alafu akawa ameachana na Diamond, alafu akaenda kule Asivi akawa anaishi peke yake, labda hata kwanza yani hata kumwongelea Tanasha asingekuwepo, lakini sasa hivi bado ana nguvu ya kuongelewa kwa sababu ana damu ya ile familia.
angekuwa ishasaulika kwanza. Ana connection ya moja kwa moja, miaka nenda rudi, yaani ni mtaji.
Miaka yote yani wakina Taraji, wakina Taia, wakina yani watoto wote wale ambao ni ukoo wakina Diamond watakuwa wanajua kwamba kuna mtoto wa anko yuko kule, watoto wakina Idi Santos, watoto wakina Ricardo Momo, yani watakuwa wanajua kwamba tuna mtoto wetu Kenya. Kwa hiyo hata kama Diamond hayupo, mama Dangote hayupo, watakuwa wanajua kuna mtoto Kenya kule, hatujue. Yani ile ishabaki alama, lakini kama ingetokea akamuondoa yule mtoto, sisi Tanasha tungekuwa tunaongea vitu vingine kabisa. Afu kwanza hata asingekuwa hata Kenya, asingekuwa hata Ulaya, angekuwa anafanya vitu vyake vingine kule, michongo yake. Lakini sasa hivi kwa sababu yuko hapa na toto ya Simba, anaamua kuenjoy kabisa
Sasa Tanasha bwana, mpaka sasa hivi anakuambia kwamba yule mtoto yupo tayari kufanya chochote kwa ajili yake, na kwenye interview zote anakuwa anasema sasa hivi yeye amefocus kwenye muziki na kulea mtoto wake,
katika maisha yake. Na kulea mtoto wake kwa misingi iliyo bora. Kwa hiyo unaona
na anasema kwamba anataka kuja kuwa yani wishi ya Tanasha kwa mtoto wake.
ya Tanasha
Anasema anataka amlee katika misingi za dini.
ambayo mtoto aje akue amjue Mwenyezi Mungu, awe na hofu, ni jambo zuri sana. Na mtoto ambaye anampenda sasa hivi, unajua sasa hivi inafikia hatua hata kama alikuwa anafikiria kuitoa ile mimba, anasema hivi fulani nipe mtoto sasa hivi ningekuwa naipata kweli. Unaona? Kwa sivyo sivyo ni mtu ambaye anakuwa anaongea naye, anacheka naye nini. Sometimes unaona gadi usiku anaamka mtoto akamshinda kulala. Unaona jamani MJ usilale, jamani mpaka sasa hivi kanaangalia katuni, hakajalala. Kwa hiyo inabidi nao uishi nako hivyo hivyo. Kwa hiyo sometimes unakuta hata umeboeka, unajisikia vibaya, katoto anaweza kakaja anaweza kaanza kucheka cheka pale, ndio ukajua tu unapata tu faraja fulani hivi. Kwa hiyo mtoto ni baraka kutoka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na mtoto ni jambo kubwa sana. Ni jambo la kujivunia na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi aliyokupatia. Kwa hiyo Tanasha mimi naamini sasa hivi yuko happy na mtoto wake, anaenjoy kabisa
Ameweza kupost hapa video kwenye akaunti yake ya Instagram ya haka katoto, nadhani jana tulapa video, alafu akaja akasema kwamba nitafanya chochote kwa ajili ya mtoto wangu.
Chochote. Ikitokea amekoswa pesa, anatarajia kwenda baa, kwenda kuuza hata vinywaji, ataenda ili mtoto apate chakula. Ndio maana ya mama. Mama inabidi usimame kwa ajili ya familia yako. Hata kama baba, unajua kuna wamama ambao wa baba hawatoi matumizi, lakini baba asubuhi akiamka aenda kunywa supu huku ndani huku mtakoroga uji, nenda kule nyewe na mimi chapati tatu na nyama, mbona mtakoroga uji, sukari si ipo, kuna 500 hapo nimeona kwenye meza, lakini unaenda kunywa.
Nyumbani wanasema
Sasa mama inabidi sometimes hata hiyo pesa ya uji inakosekana, anajitahidi sasa yeye apambane kwa ajili ya watoto wake. Unajua mama ni mtu wa kuheshimiwa sana, kuheshimiwa sana. Mama ndo anapambana. Sisi wanaume huwa tuna yale mapuuza, kwani wataishi bana. Wanaume wengine huwa tunasema kwamba mbona mimi niliishi kibishi nikakua na wenyewe watakuwa hivyo hivyo, lakini mama yeye anakuwa anaumia, anasema sasa wanangu, yani chakula hamna, anapambana yeye. Ndio maana Tanasha anatoa kauli nzito kama hizo.
Nipo tayari kufanya lolote kwa ajili ya mtoto wangu.
Huyo mtu ogopa.
Yaani maanake hata
Ukisikia ndio maana hata zile itikadi kali. Niko tayari kufanya lolote kwa dini yangu. Niko tayari kufanya lolote kwa ajili ya nchi yangu. Niko tayari kufanya lolote kwa mke wangu.
Okay.
Niko tayari kufanya kwa hiyo, yani unaona
Kwa hiyo Tanasha ni wale watu ambao wameshajitoa, wamejisacrifice kwa ajili ya maisha ya mtoto wake. Chagua moja, tukuondoe uhai wewe au mtoto wako, niondoe ni mimi.
mimi.
Kwa hiyo yuko tayari kwa lolote kwa ajili ya mtoto wake. Kala kiapo. Kwa akiona Sasa ndio hivyo utafanyaje sasa?
Lakini ni hatari hiyo.
Yaani
Hiyo nani?
poteza uhai kwa ajili ya mtoto wako. Anaweza, wazazi wanakubali. Mwanamke yuko tayari sana, lakini si wanaume, udogo ajabu. Kidogo bado mdogo, mchezeni. Chukueni huyu bana, eh? Lakini mzazi anasema kwamba mimi nimeshaona mambo mengi.
Wengine wanasema tazama wengine.
Kwa hiyo wanaume sisi wako ni wapuzi sana, lakini mimi siko hivyo. Lakini wanaume wengi wako wapuzi wapuzi. Sasa mdogo huyu bado mdogo sana, mchukueni huyo dogo. Lakini mama sio kwamba mimi nimeshaona mambo mengi, dunia nimeshaiona, mwanangu naye anatamani afike sehemu, basi mwanangu mwacheni, mimi nifanyeni hiki bana. Fanya mnachotaka. Kwa hiyo Tanasha kwamba mtoto wangu, mimi napambana na watu wanaoniambia hivyo.
Wote wewe kama wewe.
Kwa nini mimi watu waniue kirahisi rahisi? Mimi nitapambana nao. Kwa hiyo mimi nitafight mpaka tone la mwisho, kama bora mtuwe wote sasa. Nitapambana mimi niwe hai na mwanangu awe hai. Kwa hiyo tutapigana na nyie watu ambao mmekuja kuniambia. Inakuwa vile story ya yule mshikaji ambao wale Taliban wamemfuata, yupo kwenye kituo cha TV anatangaza matangazo.
Niliona hiyo bwana, niliona hiyo.
Yule jamaa alikuwa na hali, katika watu ambao walikuwa na hali ngumu duniani, yule ndio wa kwanza.
Mwanaume
Wanaume duniani juzi walikuwa na hali ngumu, yule ni wa kwanza. Mwanamke alikuwa na hali ngumu Tanzania alikuwa ni Mama J. Lakini mwanaume alikuwa ni huyo ambaye alikuwa tutangaze sisi kutusifia. Kama sisi watukute hapa Wapolo, watuambie aha, mnaongelea nani? Tanasha na mtoto wake. Basi badilisheni mada, hebu anzeni kutuongelea sisi ni wazuri, mtusifie.
mtusifie.
Unaona, afu jamaa amemwekea mashine huku ya Taliban ni watu wazuri sana na wakenda tuhoji ni hoji.
Alafu baadaye akijitokeza mmoja au
Hivi unajua, kwa sababu hata mtu kufanya interview unakuwa umeshajiandaa na maswali. Kama labda leo nataka nifanyie msanii hata Rom Jones, unakuwa umeshajiandaa maswali kama tamuuliza hivi, tamuuliza hiki. Mtu akwambia
Kwanza unakuwa katika kuhoji unaogopa labda ukamuuliza hivi
akachukia akanimiminia, kwa sababu yeye mashikaji kwanza alikuwa nyuma ametanda na bunduki. Alafu niulize maswali nitakuwa najibu. Kwa hiyo vipi nyie mnavaga vitu namba ngapi? Unashangaa inakuwa lazima utetemeke. Kwa hiyo unakuwa na hofu sana. Tanasha yuko tayari kwa lolote kwa ajili ya mtoto wake, na anasimama na mtoto wake, anamlinda mtoto wake. Ni jambo zuri sana. Kwa hata kama Diamond hatatuma pesa, yuko lazima hapa akatafute kazi apate pesa ya kuweza kumlisha mtoto wake.
Yeah.
Ni jambo zuri, na ni wanawake inatakiwa amue hivyo na spirit ya hivyo kama ya Tanasha Donna Oketch.
Binafsi tunasema hongera Tanasha.
Wewe mlee mtoto wako, baadaye atakuja kutunza pia.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.